Kwa hiyo mimi nina mambo matatu kwenu muhimu. La kwanza, tukafanye kweli majukumu yetu ya usafi kwenye zile barabara mliopangiwa kufanya usafi, mkafanye kweli na uondoshaji wa taka. Mimi napita sana hii barabara kila siku, ikipita siku moja, kwa hiyo lazima nitoke nyumbani, napita hivi, napita kivukoni, napita hivi. Kwa hiyo naangalia ile barabara mpaka airport. Ukiangalia mtu anasafisha takataka analeta barabarani, zinakaa siku mbili. Nini maana ya kusafisha? Maana yake unaleta uchafu tena barabarani, kwenye barabara kubwa. Kwa hiyo mliopangwa kufanya kweli usafi barabarani na kuzoa taka, mkatimize kweli majukumu yenu, please. Na nikiona kuna ulegevu, maana yake natakiwa kuchimba sasa, nani mwenye kampuni hii? Jambo la pili, kampuni zenu kwa kweli zipate watu wanaofanana na kufanya usafi au kusafirisha. Pale kwangu kwenye kusikiliza kero, wale wafanyakazi wenu wale wakija kulalamika kwamba sisi tunatoka katika kampuni ya usafi, umri wao ni miaka 60, 65, 70. Najiuliza, anasema tumeondolewa kwenye kampuni, tunamdai si miezi 6 hajatulipa. Sasa nikajiuliza, kama aina hii ya nguvu kazi ndio wanaofanya usafi, usafi kweli utafanyika? 60, 65 mpaka 70. Anakuambia unaniona mimi bibi mzee hapa nadai hela miezi 6 nitakula nini? Lakini kila siku tuko barabarani. Lakini angalia basi kwamba kweli hawa ndo kweli watu wanaotangulizwa kweli wafanye usafi. Kwa hiyo hilo linawahusu. Jitahidini kuweka watu kweli wanaoweza kufanya usafi, wanaofanana na kutoa matumaini kwamba wanafanya usafi. Kwa hiyo muwe na vifaa na watu wa kufanya hizo kazi, na muondoe taka kwa wakati. Lakini pia kuna watu hawaondoi taka kwa sababu kama nilivyosema ya kukwepa gharama, kwamba bwana mpaka Pugu Kinyamwezi, alafu mimi hapa naendelea kukopa hela hawajanilipa. Sasa hayo yote ndio tunaenda kuyatatua, lakini mtimize wajibu wenu. Jambo la tatu, kila mkandarasi kwenye barabara yake au vikundi, kama we ni mzoa taka, hakikisha una namba ya moja kwa moja ya mkurugenzi wa manispaa husika. Na nyie wakurugenzi leo hapa mtamke namba zenu mnazozitumia. Nia yangu ni nini? Kwa maana uko na mtendaji wa mtaa anajua unafanya usafi, mtendaji wa kata na mkurugenzi. Lengo la mpango huu nimesema kuna component ya kudhibiti ufanyaji biashara holela. Nyie ndio mnaofanya hizo kazi kwenye hizo barabara. Kwa nini unapofanya usafi usiseme mkurugenzi, nimewaona watu hapo wamerudi? Pamoja sisi tunafanya usafi, lakini maeneo haya yanaanza kuvamiwa. Tunaona kuna watu wanajenga vibanda, kuna watu wanaanza kujenga kwenye mitaro, kuna watu wako kwenye road reserve. Sio wewe unafanya usafi tu, jamani, naomba mnipishe hapa, naomba mnipishe, alafu yuko pale. Wewe toa taarifa unayefanya usafi eneo hilo, Mwambie mkurugenzi niko kivukoni hapa. Mimi naona tu pale kuna watu wametoka hapo opposite na Hyatt Hoteli, lile eneo. Nikaona mtu mara sui mwingine anapanga chini. Sasa alafu kuna mtu anafagia pale, wanapishana tu, sogeza hivi kidogo, unafanya usafi, sogeza hiki. Kwa nini wewe usiseme hapa kuna watu wanapanga biashara chini na ni eneo la watu kupita? Kwa hiyo moja wa majukumu mlijue hilo, lazima uwe na mawasiliano, sio kufanya tu usafi ili eneo nalo, kwa sababu utaonekana wewe ufanye usafi kwa sababu watu wanaharibu. Tutaanza kusema hivi, anayefanya usafi hapa ni nani? Hakuonekani kama kumefanywa usafi wala nini, huyu analipwa hela za bure, kumbe unafanya usafi kila siku, kumbe unazoa taka, lakini kuna watu wanaenda wanaharibu. Kwa hiyo na nyie mnao wajibu huo, na hilo ndo nitaka mulibebe, sio tu kusafisha na kutoa taarifa ya eneo unalolifanyia usafi kwamba liko salama, mimi natimiza wajibu wangu, lakini kunaona watu wanakuja kunichafulia hapo, wanarudi kufanya biashara.